Hamjambo wananchi.
Jambo.
Tuko hapa kwa siku ya leo ambayo ni siku ya Ijumaa ili tuangalie vile tumetembea wiki hii katika mpango zetu za kampeni ya Kwale County tangu tuanze Jumamosi iliyopita mpaka leo Ijumaa, ili tuangalie ni mkakati gani tunazidi kuweka zaidi na vile tumetembea, kama tumefanya kazi mzuri ni wapi na wapi ambapo tunaweza kuongezea kazi. Na vile tumefanya kampeni Lungalunga ambaye ni kwa seneta wetu seneta wetu Mheshimiwa Issa Boy na pia mbunge wetu wa Azimio Mheshimiwa Chiforomodo. Tuliamua sisi kama wanachama wa Azimio na ODM ili tuje tukae chini tuangalie ni wapi ambapo tunaweza weka mkakati mpya ili tuendelee na kampeni zetu katika hii wiki ambayo tunaanza kesho Jumatatu. Na vile tumeonelea ni kwamba Mheshimiwa Chiforomodo umefanya kazi mzuri sana kutujoin jana katika kampeni zetu za Azimio ili kusaidia Profesa Madi Boga na timu zetu za Azimio kufanya kampeni ya Lungalunga. Na hii imetupatia nguvu zaidi, sababu tulipokuwa kule ile wiki tulitembea tukiuliza wananchi ni mbunge gani wanaona ni muhimu sana kwao, na sehemu nyingi wamesema ni wewe. Kwa hivyo, sababu siasa lazima tuseme ukweli. Watu wengi wameongea wakisema ukitaka tuunge uungwaji mkono hapa tafuta Bwana Chiforomodo. Kwa hivyo ilikuwa inatuweka tumbo joto, tutakupata vipi? Na sasa hivi leo umejitokeza hii siku mbili, siasa ya Lungalunga ni kama imeimarika juu yako, juu ya wewe kuwa pale na sisi. Na mimi nakuomba kama mzee, kama mwenye mzee wa ODM, mzee wa Azimio, kwamba tushikane mkono kwa mkono sisi kama timu Azimio ili tuhakikishe Baba Raila Amolo Odinga anapata kura ya kutosha hapa Kwale County. Kwale ni bedroom ya pili ya mzee Raila. Kwa hivyo hatuwezi wacha Kwale iende kwa timu nyingine wanajiita timu ya UDA. Lazima tuhakikishe Kwale imebaki katika mkono ya Baba Raila Amolo Odinga. Na hiyo ni kila siku akitupigia simu anasema hakikisheni Kwale imebaki kwa ngome yetu ya Azimio. Kwa hivyo wewe endelea na hiyo kazi, na mimi naomba Senator Issa Boy ni wapange mkakati na Chairman Kidangu wa wetu wa ODM Lungalunga mpange mkakati haraka sana ili tuingie Lungalunga. Tutembea, tujaenda Zombo Ward kufanya kampeni. Tumeenda Mwereni mara mbili, tumeenda Vanga mara mbili sasa pamoja na leo, na tumeenda Pongwe Kikoneni mara mbili na Shimoni Pongwe Kikoneni, alafu sasa hatujaenda Zombo. Na Zombo wewe sasa ukamata na ile timu yako ambayo unajua iko pale mzuri, ili tuchape ile siasa ya pale, ili tuhakikishe Raila na Profesa Boga wanapanda kule Lungalunga. Raila kwa saa hii Kwale yuko juu, lakini general lazima awe na foot soldiers wake ambaye ni MPs kama wewe, awe na governor, awe na Senator Issa Boy, Governor Professor Boga na Mama Mazito na MCS wetu wa kule Lungalunga, at least tupate kama zile viti zote. Hiyo ndio kitu Baba Raila Amolo Odinga anataka. Na mimi nakushukuru sana Mheshimiwa Chiforomodo. Hii ni kazi ambayo tumeanza. Hii mwezi wa saba tuchape, ikifika mwezi wa saba tarehe 15 tuje tukae chini tuende tupange kwamba ni wapi ambayo inahitaji tena uungwaji mkono. Na kukuja kwako hapa najua tayari Baba Raila na Azimio kwa jumla watapanda rating yao ya kura. Asante sana. Kwa hivyo Bwana Senator, karibu tuendelezee hii mkutano tuone itakuwaje.
Asante sana mzee. Yangu ni kutoa shukurani kubwa sana kwa wakati wa sasa ambao tuko katika kampeni yetu ya viti katika viti tofauti tofauti katika kaunti na katika nchi nzima. Kwanza pia natoa shukurani kubwa sana kwa Mheshimiwa Chiforomodo ambaye yuko ndani ya Azimio, na Azimio general ni vyama vyote ambavyo vimeungana kuunga mkono, na sisi aim yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tumeweza kumpatia baba kura nyingi na uweza kuhakikisha tumeangalia tutapata mbunge ambaye ataweza kuchukua kile kiti cha Lungalunga ni nani. Lakini katika ule mzunguko na vile tulivyoona kisiasa na timu yenyewe, Mheshimiwa Chiforomodo yuko juu sana, na tuko tayari kufanya kazi na wewe, tuundamane na wewe pamoja, tuweze kumtafutia baba kura, tuweze kumtafutia Profesa Boga ambaye ni gavana wetu mtarajiwa kwa tikiti ya ODM, na mimi mwenyewe Issa Boy kama senator pia kwa tikiti ya ODM, na wewe pia kama nini mwenzetu wa Azimio wa UDM ambaye tuko ndani ya Azimio, Tuweze kutembea pamoja, tuweze kuweza kufanikisha katika hii siasa ya Kwale County. Kwa hivyo nimefurahi sana na tutazidi kufanya kazi pamoja, na pia tutazidi kuongea na kinara ambaye ndiye presidential candidate wetu Baba Raila Amolo Odinga kwa haraka sana, within this week tuweze kupata blessing zake, tuweze kuja na yeye, tuweze kuzunguka naye, then mwingine tumuombe Mwenyezi Mungu tuweze kufaulu, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafaulu tarehe 9 na tarehe 9 mwezi wa 8. Asante sana.
Asante. Bwana Kogelo kama one of the coordinators wa Raila Amolo Odinga campaign Kwale County na Azimio.
Hamjambo.
Hatujambo.
Mimi nimetembea Kwale na sana sana nimetembea Lungalunga, yale maeneo yote ambayo tumeenda Lungalunga, mwenyekiti, na sehemu ambazo tumeenda kule, tumeenda watu tatu kufikia saa hii, na kote tulikoenda tunapata kwamba wananchi wa pale wana imani na Bwana Mheshimiwa Chiforomodo ya kuwa yeye ndio wanaonekana kwamba alama yake iko juu ya wale wengine wote.
Kweli kabisa.
Kwa hivyo nyumba ya baba tayari Mheshimiwa Chiforomodo ako kwa nyumba ya baba ya Azimio. Kwa hivyo leo hii kile ambacho tunafanya tunamleta yeye ndani ya nyumba yetu zaidi tu kwa ODM. Na unaona vile hata mwenyewe amevaa na ametoka mkutano saa hii, amevaa ile vazi rasmi ya nyumba kubwa ya ODM.
Yeye ni baba.
Kwa hivyo kile ambacho tunafanya hapa ni formality peke yake. Kwa vile tumesema sasa, kuanzia leo hii tunataka kutembea na Mheshimiwa Chiforomodo kwa karibu zaidi, naye aende kule akashike mkono wale MCAs wa ODM.
Sana.
Kwa vile tumeangalia tukapata kwamba MCAs wana nguvu, lakini yule jamaa ulimpea, ule ndugu yetu ambaye tulimpea kisikiti ako chini kule yumba yumba, na Azimio ni nyumba moja, si tu moja, baba moja, Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo sisi Bwana Chiforomodo, mheshimiwa, tunakukaribisha rasmi. Ukivaa alama ya chungwa, wewe ni mtoto sasa wa chungwa kwenyewe, na mtoto wa chungwa hawezi kuwa kitu kingine, ni chungwa tu.
Very true.
Kwa hivyo kuanzia saa hii, na ulianza jana, umetembea na mstahiki gavana wetu mtarajiwa Mheshimiwa Profesa Ahmed Idi Boga, na hata saa hii tukitoka hapo tunaenda kwa fundraising yake, na mimi nawaambia kwamba kuanzia kesho we are going to activate all our cells, na wewe pia activate all your cells ya kule, ili asubuhi, na hatutaki ile jamaa ambaye karagusi yule wa Ruto aendelee kusumbua sumbua kule Lungalunga. Hatutaki hiyo. Au unaona gani wenzangu?
Anaenda nyumbani mashetani.
Ule jamaa aende nyumbani asubuhi na mapema. Kwa hivyo sisi tujitokeze sisi zote tuweke wima chama vyama vyetu ya Azimio, nyumba yetu ya Azimio, ili tunyakue viti vingi zaidi hapa Kwale.
Anaenda nyumbani.
Najua na imani Mwenyezi Mungu kwamba tutapata ODM itapata Msambweni, ODM itapata Matuga, ODM itapata Kinango. Tukiongeza na hii ingine Azimio ya kule Lungalunga, Azimio itakuwa amepata asilimia 4 mia kwa mia kwa viongozi wa bunge. Kwa hivyo Mheshimiwa Chiforomodo, na tunakushukuru Mheshimiwa seneta wetu, Bwana Nyakiti, mzee wetu na coordinator wetu pia, Bwana Opondo Secretary General wetu na chairman wa ODM Lungalunga pia yuko hapa.
Lungalunga.
Kwa hivyo hii ni full house. Na baba yuko kwa nyumba, iko nini imebaki. So tuende mbele mara moja. Kwa vile nyumba ni moja, huyo tukutoe nje. Hii ni mtu wa nyumba. Kwa hivyo Mheshimiwa Chiforomodo, tunakutakia kila la heri, tuko na wewe, tutakushika mkono, shika watoto wetu mkono, ushindi ni wetu.
Thank you.
Asante sana
Azimio.
Inawezekana.
Azimio.
Inawezekana.
Azimio.
Inawezekana.
Bwana Opondo kama secretary wa ODM Kwale County, sema machache ndio tuende kwa Chairman Kidango atuambie mpango gani, mkakati gani atatuwekea Lungalunga na Bwana Chiforomodo ili tupate zile kura za Lungalunga katika Azimio. Alafu tutamwachia Bwana Chiforomodo atupatie line up vile anapanga.
Habari zenu wenzangu, mimi niko na furaha tele kama katibu mkuu ya Kwale County.
Nzuri.
Ile siku tumetembea kule Lungalunga kote, uamuzi ya wale stakeholders ambao ni wananchi wote wanaimba Chiforomodo, na Chiforomodo sio mtu ambao ni mgeni kwetu. Hata kabla nomination haijafanywa, sisi tayari tulishajua ni mtu mzuri, ni mtu ambao ako na uwezo wa kutuletea kura ambayo inaweza kufanya baba apate 100% kule Lungalunga, na hata wale ambao wanataka kura kama governor, kama MCAs, senator na women rep, wote wakiungana pamoja, niko na hakika ile kikapu ya baba itakuwa full kabisa. So niko na furaha, nakaribisha kabisa katika ODM, nakaribisha kabisa katika Azimio ya Umoja. Tukiwa kitu kimoja, najua tutadeliver, na hiyo ndio kitu ambao baba anafanya. Hatufanyi kitu ambao ni tofauti. Baba mwenyewe alianza, tunaangalia yule ambaye anafaa, yule ambaye ako na watu, namleta karibu, kwa sababu sisi ni Azimio. Baba saa hii asimami kwa ODM, baba anasimama kwa Azimio, na mpaka tufanye civil education, watu wajue symbol ya Azimio, kwa sababu wengine wataenda pale watafute ODM. Baba mpaka uende pale uangalie ile R ambayo iko na blue na 5 stars, hiyo ndiyo Azimio. So ukienda kule udifferentiate kuanzia governor kule chini, wale ndio itakuwa ODM. Hiyo ni kitu ambao mgombea yote mpaka waeleze watu, ndio tusikuwe na shida wakati imefika wakati wa kupiga kura on 9th August. Kwa hayo machache, naomba
Kidangu.
Bwana Kidangu aseme machache, alafu ndio mheshimiwa atumalizie. Asanteni sana.
Raila hai.
Hai.
Chiforomodo hai.
Hai.
Kwale.